ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليه. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo namshukuru Allah tabaraka wa taala kuniwezesha kuwa hai katika yaumu Ijumaa kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah tabaraka wa taala katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, nyumba tukufu msikiti, kwa ajili ya utaji wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwenye maamrisho yake aliyosema: idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah, inaponadiwa au kuadhiniwa kwa ajili ya yaumu al-jum'a, swala ya Ijumaa, fanyeni haraka kwa ajili ya kwenda kumtaja Allah tabaraka wa taala. Na hakuna sehemu bora zaidi ya msikiti katika utaji wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu nafsi aliyomuumba Allah tabaraka wa taala mwanadamu ina kawaida ya kusahau, ina kawaida ya kuhadaika na maisha ya dunia. Tumewekewa hasatan yaumul Jumaa kwa ajili ya kusafishana nyoyo, kuelezana maneno ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna sehemu bora kuliko msikiti utakaopata maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Na katika masiku bora ni siku ya yaumul Jumaa, na Allah tabaraka wa taala akaisifu akasema ni siku tukufu, ni kama Eid kwa Waislamu. Na katika siku hii Allah akaijalia iwe ni baraka zaidi, akaweka saa mustajaba, saa ya kujibiwa dua haina pazia katika yaumul Jumaa. Ndio inatakiwa siku kama hii, achana na mambo mengi, kwa sababu ni amri ya Allah tabaraka wa taala, ni lazima, ni wajibu, sio kitu cha kupenda kwako. Fasau ila dhikrillah, hiyo ni lazima, nenda haraka kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kisha wadharu bai'a, achana na biashara nyingine. Una biashara ya duka yako, achana nayo. Una biashara ya mambo mengine, achana nayo. Leo Muislamu anaweza akasikia imeadhiniwa, ana customer, anaendelea na shughuli yake katika biashara. Baadhi ya maulama wanasema biashara ni halali, kisha unapouza na kununua unapata thawabu, lakini ikiadhiniwa salatu Ijumaa, ukiendelea kuuza na kununua unakula cha haramu, kipato unachoingiza kinakuwa ni haramu muda ule, kwa sababu umekataa amri ya Allah tabaraka wa taala. Leo Muislamu atasubiria tu wakati wa kuswali ndio aingie msikitini. La, sivyo inavyotakiwa. Inaweza ikawa ni uchungu kwa watu wengine kuisikia, lakini ndio haki. Wadharu al-bai'a, Allah anasema achana na biashara nyingine yote, iwe ni ya kuuza na kununua, ya kuzungumza, ya kukutana na mtu, meeting muhimu, achana nayo. Hakuna kilicho muhimu zaidi ya Allah. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah anasema hiyo kwenda pale msikitini ni bora zaidi kuliko yote mnayofanya, kama mngekuwa ni watu wenye kujua. Ndio hasa tukawekewa siku kama hii kukumbushana Waislamu tunafeli sehemu gani, Ni wapi tunaanguka, ni wapi tunatakiwa kupandishwa daraja na Allah tabaraka wa taala. Na kama Muislamu hapati mazingatio katika yaumul Jumaa, basi atakuwa na hasara kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Unapoingia msikitini, weka masikio yako na moyo wako ya kwamba kile kinachozungumzwa pale ni maneno ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni maneno ya Allah na mtume wake. Hivyo akili yako itakuwa imekuwa set kwa ajili ya kukumbuka na kuhofisha nafsi yako, kwa sababu mara nyingi nafsi ya Adamu, mwanadamu, Allah anasema inna nafsa la amaratun bisu, wakati mwingine nafsi inatuamrisha kufanya mambo mabaya. Ni kipi kitakufanya kurejesha nafsi hiyo imkumbuke Allah tabaraka wa taala? Vitu vinne maulama wamezungumza: man arada munisan fallahu yakfi, wa man arada hujjatan falquran yakfi, wa man arada alghina falqana'atu takfi, wa man arada maw'idan falmautu yakfi, wa man lam yakfihi shay'un min hadha fa inna an-nara takfi. Anayetaka muanis wa kuzungumza naye.